Mazuri, na ninamuomba Mwenyezi Mungu atubarikie katika mambo yetu, tufanikiwe katika elimu na malezi ambayo yametajwa hapa mara nyingi. Mwenyezi Mungu atunyoshee njia kwamba ilikuwa misikiti 10 lakini ifanikishe kuingia yote, maana Tegeta ni kubwa nayo, lakini pia haijaisha.
Na zaidi ya 10.
Na wale wote wanaosikia jambo hili tunaomba wakaribie, wakurubie nayo ili wapate faida ya hii ili tunalolifanya.
Bi Aisha, umekuwa niseme bingwa kusoma mashairi na umri wako mtu akiangalia anaweza akaona sio ukweli, lakini mwaka jana umesoma shairi na mwaka huu umesoma shairi.
Na huwa nasoma hadi mashairi ya harusi.
Nini siri ya kufanikiwa kusoma mashairi?
Mashairi hayo ni katika darasa tuliosoma huko kwetu Kigoma. Nilifundishwa na mwalimu wetu, alikuwa anatusomesha mashairi ya harusi, mashairi ya mambo mbalimbali, hata kama ya mahujaji. Sasa hiyo na mimi nilichukua kama vile ni kiigizo na mimi kimejaa, kwa sababu ile elimu nimeichukua moja kwa moja tangu utotoni mpaka leo. Nilikuwa na mwalimu wa madrasa hapa Tegeta Nyuki, na nilikuwa na madrasa nyingine ya akina mama kwa sehemu mbalimbali, lakini katika muungano huu sasa nimejikuta nimeisha kolewa na lile jambo, na nafsi yangu imeshakuwa haiwezi kuacha, na ninaithibitisha nafsi yangu, napenda iendelee mpaka nizikwe nayo katika jambo hili. Mwenyezi Mungu atunyoshee kwamba hata kina baba na wao ambao wake zao hawajafika katika madrasa hizi walione hili kwamba lina ubora kwao, na jinsi waweze kuruhusu wake zao wahudhurishe nafsi zao waendelee kuwa na sisi pamoja.
Nikushukuru sana.
Asante baba.
Huyu ni Bi Aisha nikiwa nimemalizana naye hivyo, lakini hakika jambo hili ni kubwa, jambo limeandaliwa hili na watu wengi kama hivi ambavyo unaona. Nakuomba Shamisi usogee hapa karibu, mmoja wa watu ambao ametufanyia shughuli yetu toka mwanzo mpaka mwisho. Kwa lugha nyepesi unaweza ukamwita mshereheshaji ama MC, lakini ni mmoja wa walimu katika huu mmoja wa madrasa 10 na misikiti 10. Labda Shamisi, mimi nimekufahamu, wengine hawakufahamu jina lako.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, mimi jina langu naitwa Hamisi bin Umar Kionde, ni mwalimu namba 5 hapo kwenye kurasa. Naam.
Wazo hili la kuundwa kwa umoja huu wa madrasa 10 na misikiti 10 mlipoletewa kwa mara ya kwanza kama walimu wa madaris, mlilipokeaje?
Kwa kweli ili jambo sisi kwa sababu ni watu wa jamii na ndio watu ambao tunafundishwa na tunasoma katika vitabu na nukuu mbalimbali za Bwana Mtume Muhammad kuhusiana na swala la umoja. Kwa kweli tulilipokea kwa furaha kubwa sana, alhamdulillah, na tulikuwa na nguvu nalo, na ndio maana mpaka sasa tupo na tunalidumisha.
Huu ni mwaka wa pili sasa mfululizo, na walilahi alhamdu inaonekana kabisa taa imewaka, na hii sio ya njano, hii taa ya kijani.
Ndio.
Utofauti wake ukoje mwaka jana na mwaka huu?
Kwa kweli utofauti mkubwa. Utofauti wa kwanza, idadi ya watu waliohudhuria mwaka jana sio kama mwaka huu, lakini pia namna ilivyoandaliwa na hata maandalizi yake pia. Mwaka jana nguvu ilikuwa ndogo, turubai mwaka huu tumepata hizi 10, lakini mwaka jana zilikuwa chini ya hizo. Ni ishara kwamba tunapiga hatua, ni ishara kwamba tunapiga hatua, alhamdulillah.
Nini wito wako kwa madaris nyingine ambazo labda hazijaungana kwenye umoja huu?
Wito wangu kwamba wasisahau maneno ya Bwana Mtume Muhammad, maana haya si tunayoyafanya hatujayatoa kwenye vichwa vyetu. Tuliamua kufanyia kazi maneno ya Mtume, alwahida quwwa yadullahi ma'al jamaa. Sawa sawa, eh? Mmoja ni nguvu, lakini msaada wa Mwenyezi Mungu upo pamoja na watu wanapokuwa pamoja. Aljamaatu rahma, Mtume anasema umoja ni rehma. Sawa sawa, eh? Tuliamua kuzifanyia kazi hadithi hizi. Zipo nyingi za kufanyiwa kazi, lakini tulikubaliana hizi tuzifanyie kazi, zinaweza zikatufanya sisi tukafanya mambo makubwa zaidi yenye maslahi kwa ajili ya dini yetu, dunia yetu na akhira yetu, lakini hata katika taifa letu pia, kwa sababu hawa vijana tunawapa ilmu, na kama umeona namna ya mafunzo tuliowapa ya kutoa sadaka na kusaidia watu. Maana yake hili swala la kusaidia watu si kwa ajili ya Waislamu peke yao, lakini pia zimezungumzwa mada za wamama hapa kuhusiana na thamani ya Qur'ani ulimwenguni. Ndani ya zile mada yule ukhti alivyokuwa akizungumza, alikuwa anazungumza thamani na maslahi ya Qur'ani inavyowanufaisha wanadamu, sio Waislamu. Kwa hivyo kwa kweli wito wangu Waislamu waliokuwa nje na hapa, waliokuwa nje ya mji huu wa Dar es Salaam Basi na wao wafanye kitu kama hichi. Kwa kweli ni kitu kizuri.
Nikushukuru sana.
Shukrani sana, asante sana.
Nikushukuru sana. Ni Sheikh Hamisi huyu akiwa amehitimisha hivyo, ndo alikuwa anatuendeshea jambo letu hapa toka dakika ya kwanza mpaka dakika ya pili. Lakini walimu ni wengi waliofika katika jambo hili, kama vile ambavyo umemsikia mgeni rasmi wa awamu ya pili. Yeye alisema isiwe misikiti 10 tu, basi ikiwezekana mwakani inshallah iwe zaidi ya 20. Sheikh, tufahamu jina lako.
Naam, kwa jina naitwa Ustadh Mushhiri Muharram Nongwa. Ni mmoja katika walimu wa umoja huu, lakini pia ni mwenyekiti wa umoja wa walimu wa madrasa wilaya ya Kinondoni Kaskazini. Ndugu mtangazaji, labda nikwambie sababu ya kupatikana huu muonekano tunauona leo hapa. Muonekano huu umekuja baada ya mwaka 2021. Nilikaa mimi pamoja na walimu wenzangu Ustaz Hamisi pamoja na Ustaz Dinari, tukasema tutengeneze muunganiko wa walimu kidogo kidogo. Na wale walimu tulianza Madrasa Tunaima ambayo mimi kwa sasa nimeshatoka, lakini faida yake na matunda yake yameonekana.
Umeacha athari wenyewe wanasema.
Nimeacha athari hifdhi ya Qur'ani na mambo mengine, mashindano ya Qur'ani mwezi wa Ramadhani na kadhalika. Lakini pia ni na wale Madina na Safatul Mukarrama ambaye mwalimu aliyotoka sasa hivi hapa, tukaona isiwe hivyo, tuende kata ya Bunju, tukaona tutanue zaidi, tukaweka wilaya ya Kinondoni Kaskazini. Kwa hiyo kuna umoja wa walimu watupu, sio pamoja na kina mama, ambao jumla yake kwa mkato unaitwa UWAMAKA. Ule UWAMAKA mimi ndiyo mwenyekiti wao tangu kuanza mpaka sasa hivi, na tumefanya mambo mengi na bado tunahitaji kuyafanya majambo mengi. Kwa hiyo tukawa tunahimizana kwa umoja ule kwamba tutengeneze mfumo wa kuwakusanya kina mama kuwa wamoja pia. Sasa tulipofanya hivyo, ikawa sasa tunazungumzia tafaruki ubaya wake na itisamu faida yake. Kila darasa tunahimizana hivyo. Bahati nzuri kina mama walikuwa wanatuelewa. Ukhti Farida ambaye kwa pembeni yetu sasa hivi yupo, yeye akaona ile jambo zuri miongoni mwa wanafunzi wa Madrasa Salami, basi wakaweka na wao baada ya sisi kufika misikiti 10, madrasa 10 zenye muunganiko, basi na wao wakaweka madrasa 10 zikawa muunganiko. Ndo kupatikana umoja huu, ikawa umoja wa kina mama na kule UWAMAKA umoja wa walimu, na wao wakatengeneza umoja wao kama kina mama. Lakini kina mama tunakuwa tunawatengenezea miundo mbinu namna ya kujiongoza. Wanapawa lakini hawawezi kujiongoza. Na ndio maana unaona kila wanalolifanya katika kheri tupo nao pamoja, ili wasije wakafanya jambo la kuajabisha jamii. Na ndio maana unaona kwamba Allah amejalia na sisi tumefika hapa. Mwaka jana tulifanya, lakini alhamdulillah mwaka jana nasema tumepita zaidi ya mwaka jana mwaka huu, kwa maana ishara ya mafanikio inaonekana. Walillahi alhamdu, hatujafika tunapopataka, lakini walillahi angalau sura.
Labda sasa kuziunganisha nyingine sasa mtoke kwenye 10.
Kwanza nikwambie ndugu mtangazaji, kuna kitu ambacho huwa watu hawakifahamu. Wanadamu wengi tumependa kuona kitu yani kimeshafanyika, kimeshaboreka, kimestawi, na wewe ndo unatamani kuingia. Kwa sababu hata hapa tulipo tumepambana sana mpaka kupata hii misikiti 10. Lakini hawa watu waliokuwepo pembeni tushawapelekea barua, tumeshaenda kuwafata mara mmoja mmoja nafasi yake kwa nafasi, ili waje tujiunge tu tutengeneze kitu mfumo ambao kama tukizungumzia wilaya ya Kinondoni Kaskazini basi izungumze sehemu ambayo iliyokuwa na mwamko wa kiibada na mambo mengine. Lakini kinyume chake unapata shida na pale vile vile mtu haji ya kuitikia. Pale atakwambia sawa, lakini changamoto kwamba kukuitikia na kutenda. Kabura maktana inda Allahi an taquluna ma la tafalun. Kwa hiyo tunatamani iwe zaidi ya hapa. Na hata tulipoenda kwa katibu wa BAKWATA alitueleza kwamba fanyeni, uiteni umoja wa walimu wa madrasa Kinondoni, msiseme Kinondoni Kaskazini, kwa sababu kuna watu sasa naona weshakuwa wanazungumzia kwa sura mzuri, wanatamani waje. Tukawaambia ahlan wa sahlan.
Basi nikushukuru sana.
Asante, shukrani.
Ndivyo ambavyo nahitimisha hivyo na ustadhi, nikwambie kwamba hili ni Jambo kubwa kabisa, jambo adhimu hili, miaka kukaribisha mwaka mpya wa Kiislamu 1448 Hijiria, ikiwa imeandaliwa na Umoja wa Madrasa 10 pamoja na misikiti 10 katika eneo hili la Tegeta mpaka Bunju. Niko na muandaaji hapa wa jambo kubwa kabisa ile, Ukti Farida Pembe. Yeye kwa hakika ni mwanamama jasiri, mwanamama nguli, ndio ambaye amesimama kidete kuhakikisha kwamba jambo hili kwa namna yoyote, anasema hata yeye mwenyewe labda angepata faradhi ya mauti, lakini jambo hili kwa sababu tayari alishapanga lifanyike, limeweza kufanyika. Ukti Farida, kongole kwa jambo hili.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Roho yako ikoje? Roho yako ikoje sasa hivi?
Mashaallah, yani jinsi nilivyokuwa na wasiwasi mambo yatakwenda vipi, lakini mpaka sasa hivi tunakamilisha, tunasema alhamdulillah. Nina furaha kubwa.
Hukupitia changamoto zozote hapo mpaka kufika siku ya leo?
Changamoto ni nyingi kwa sababu unakuta kuna mapungufu, hapa pajakamilika, hapa pajakamilika, lakini sisi tulisema hasbi Allahu wa ni'mal wakil, jambo litakwenda. Na kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala limekwenda.
Huu ni mwaka wenu wa pili, ama jambo hili ni la pili sasa, 1447 na sasa ni 1448. Kwa nini kwenye jambo hili kulikuwa na mashindano haya? Labda mtu anataka kufahamu.
Mashindano ya utoaji wa sadaka.
Tayib.
Na katika miongoni mwa masomo wanayosoma watoto wetu kati wa madrasa wanafundishwa utoaji wa sadaka. Lakini tukaona ili wapende na wazoee na wajue, tukaanzisha mwaka jana zoezi la kushindana. Kama inavyosema haya, shindaneni. Kwa hiyo wao wakashindana. Baada ya kushindana kwa mwaka jana, wakawa wakikuta madrasa moja imemshinda mwenzake, wanasema hapana, tunaongeza, wakaenda katika mtiririko huo. Na tulikuwa tunatafuta mshindi. Mshindi aliyeshinda kwa mwaka jana, mwaka huu tumempa zawadi ambaye ni ustadhi wao anayewasimamia kwa ajili ya kuwahamasisha. Na leo zoezi hilo limefanyika. Mshindi atakayepatikana tutakapofanya mashindani Muharram mwakani, Mungu akipenda, tutamtangaza mshindi ambaye atakuwa ameshinda kutoka katika madrasa hiyo.
Mwakani Mungu akijua. Lakini pia mwaka huu wanahabari tumevutiwa na jambo kubwa kabisa ambalo lilifanya lile la kufanya minada ya vitu mbalimbali, hususan kuwasaidia hawa wakina mama waliopata maradhi ya kutokuona.
Na
Mlilifikiria vipi hili jambo mpaka mkaamua kulifanya?
hili jambo tulilifikiria kwanza, kuna baadhi ya wakina mama ambao ni wazima wanaona, lakini wapo hawajishughulishi. Lakini tukasema huyu anasoma Qur'ani na anafanya kazi zake zingine zote. Kwa hiyo lengo sisi hawa tuwaunge mkono na tuwavute zaidi. Kwa hiyo ndo tukawaambia waje na zile bidhaa zao ili tuweze kupigisha mnada, lakini mnada huu pesa yote iliyopatikana inaingia kwao yote kwa ajili ya kuboresha zile biashara zao.
Kwa kumalizia, unaona mwaka huu ulichokitegemea kimekuwa ama kuna sehemu kidogo umeluzi?
Alhamdulillah, kwa mwaka huu tumepiga hatua. Tumepiga hatua kubwa sana. Kwa mwaka jana, unajua ndio ilikuwa mara ya kwanza. Kitu chochote ukiwa unakianza, kuna kwa kidogo bado kuna kule kulegalega. Kwa hiyo safari tulijipanga vizuri, tukaweka utaratibu mzuri. Mwaka jana tulikuwa tuna matenti machache, baadhi ya wanafunzi walikaa kwenye jua, lakini safari hii tukaongeza matenti na kuweka arrangement vizuri kwa vijana wetu wa markazi pamoja na walimu na wakina mama kwa ujumla. Jambo limekwenda vizuri.
Nikushukuru sana.
Alhamdulillah. Alhamdulillah, asante sana.
Tulikuwa tuko naye na ambaye ndo alikuwa MC wetu. Yeye alisema kwamba mwaka jana ilikuwa maturubai matano ama matenti matano, lakini mwaka huu ni 10 plus maturubai na watu wamekuja kutoka maeneo tofauti tofauti. Hili umelipokeaje wewe?
Na mbali na hiyo, nilimsikia Ukti Farida akisema kuwa mwakani wanafunzi wao wote wanapiga kanzu za rangi moja na wanawake wanapiga mahijabu yale au majarabibi ya kufanana. Kwa hiyo mwakani, jambo la mwakani unajua lishaanza kuratibiwa leo hii. Ili si ndio limeisha leo, lakini jambo la mwakani limeratibiwa leo hii. Mimi nawasikia wakiwa wanazungumzia pale. Kwa hiyo ni watu ambao wanafanya kwa ajili ya Allah, wanafanya kwa ajili ya Mtume Muhammad, kwa sababu yeye ndio kiigizo chetu sisi Waislamu. Lakini ukiangalia wanamama wamenipa nguvu kubwa sana, hata kuambia wale dada zetu kule ambapo tunapoishi, mama zetu, lakini pia wake zetu wawaige Waige wana mama wa aina hii ambao wameamua kujitoa kwa ajili ya Allah, wameamua kujitoa kwa ajili ya dini yetu ya Kiislamu, kwa ajili ya mambo mazuri, kwa ajili ya kuelimisha watoto wetu pia wakue katika kumpendeza Mungu.
Mada zile. Basi nikushukuru.
Shukrani.
Ni ndugu yangu huyo mchambuzi Heri Mpingashari, mtoto wa Mama Ntilia, akiwa anahitimisha hivyo. Na hii ni Naso TV, wakati haurudi nyuma, msemo ambao tunaishi tukipewa nguvu na Hasmaji Company Limited, wauzaji na wasambazaji wa dawa za asili kutokea pale Mbagala, jumla na reja reja. Wasiliana nao ili uweze kuletewa dawa popote pale ulipo kwa namba za simu hizi ambazo zinapita hapa chini. Sheikh Mungia, Baby Face, sura ya kitoto langu, nimalize kwa kusema wabillahi tawfik.